Na moja kwa moja ni kwamba kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amepinga wito wa Rais William Ruto wa kuandaa mazungumzo ya kitaifa, akisema kuwa kile Wakenya wanataka kwa sasa ni utekelezwaji wa matakwa yao. Kalonzo amekiri kuwa hakuhusishwa katika maamuzi hayo ya rais na kinara wa muungano wao la Azimio Umoja, Raila Odinga. Na mwanahabari wetu sasa wa maswala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Kinara mwenza wa muungano wa upinzani Azimio Kalonzo Musyoka ametofautiana na mwenzake Raila Odinga kuhusiana na uamuzi wa kuandaa mazungumzo ya kitaifa kutatua malalamishi yaliyoibuliwa kwenye maandamano ya hivi majuzi nchini. Hii ni baada ya Rais William Ruto na Odinga kuafikiana hivyo katika mkutano ambao Kalonzo amekiri kuwa hakuwepo, kwani aliondoka baada ya shughuli rasmi ya kutia saini mswada wa IEBC jana katika jumba la KICC.
In fact, soon after that, I remember President Ruto saying, "Let's have some tea." And I think that because of the issues of my own personal things I was dealing with, and I actually sent an apology that I would not be here for the tea. So if there were consultations about having a national dialogue, my view is those were hurried and there wasn't a full consultation.
Kalonzo ameshikilia kuwa anaunga mkono wito wa vijana waandamanaji wanaosema muda wa mazungumzo umeisha.
What the country wants is fidelity to the rule of law, fidelity to our constitution, and the fact that Kenyans and Gen Zs in particular want their country back.
Vinara wa Azimio wanapanga kufanya mkutano kutathmini majibu ya Wakenya kuhusiana na swala hilo.
And I'm sure that Honorable Raila Odinga himself will be willing to convene us so that we, because he's a party leader, we can then clearly discuss with him that Kenyans are saying they don't need dialogue. There have been too many dialogues so far. So, and really this dragging of feet, we don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy.
Msimamo wa Odinga umeigawanya Azimio, huku kinara wa NARC Kenya Martha Karua na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wakipinga pia wito wa mazungumzo. Vincent Oduor, NTV.